Final kabisa tuko na mastaa wanne ambao ni mashabiki kindakindaki wa klabu ya Simba. Nenda mbele rudi nyuma, lakini ukweli ni kwamba wataendelea kushabikia klabu ya Simba na wapo kwenye ushabiki ule kindakindaki na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na hatimaye nimeweza kutoa listi hiyo na kuweza kukufahamisha ewe msikilizaji na mdau ambaye hulikuwa hujui na huelewi pia wasanii hawa wako upande gani. Nikianza pia na presenter wa Wasafi ambaye ni Official Alia, na huyu ni ex Chimama wa Diamond Platnumz, na asilimia kubwa ya mashabiki hawa wa kike mastaa wote Diamond ameshapita nao. E bwana, Diamond ni mchafuzi kinoma noma. Official Alia huyu ni mshabiki kindakindaki wa klabu ya Simba. Sasa pia nikienda kwa upande wa pili, bila kumsahau pia Hamisa Mobetto, huyu pia na yeye the same ni mshabiki wa klabu ya Simba, licha ya kwamba mume wake Stephane Aziz Ki kipindi cha nyuma alikuwa akitumikia klabu ya kikosi cha wananchi, hivi sasa ni Wydad Casablanca. Na hapo nikienda mbele zaidi nakutana na dada yangu Karen Simba, naye ni moja kati ya mastaa ambao pia wamekuwa wakifagilia klabu ya Simba, licha ya kwamba kwa hivi sasa ameshahama timu na yupo Jangwani, lakini katika listi ya watu ambao pia tulikuwa tunaamini kwamba wako na klabu ya Simba. Lakini pia nisimsahau pia dada yangu Nana Dolls, moja kati ya mastaa ambao pia wanafanya vizuri katika swala zima la mitindo na hata pia kwenye swala zima la uigizaji. Nana Dolls anaingia kwenye listi ya mastaa ambao pia wanaishabikia klabu ya Simba. Na wa mwisho but the first, yani the first but the least, ambaye ni Official Zuchu, mke wa halali kabisa wa Mr. Nasibu Abdul, Simba la Masimba Dangote. Huyu ni mshabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi. Na hii ni moja kati ya listi yangu fupi kabisa ya mastaa wanaopendwa lakini pia wanaipenda klabu ya Simba.